Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Tunaanza ajenda nyingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na kipengele hiki kitatufundisha sana na kitatutengenezea sana appetite ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nitaweka foundation. Wangapi wako tayari? Somo letu linasema watu katika matatizo yako. Hivyo hivyo. Umesikia? Watu katika matatizo yako. Mwambie jirani yako, watu katika matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisomee ile andiko linalosema usiruhusu mwanamke mchawi akaishi. Najua is among of the very favorite scripture. Ni mstari ambao watu wengi wanaupenda sana, na ni mstari ambao watu wengi wanapenda sana kuutumia wakiwa kwenye maombi ya vita. But using a scripture, kutumia mstari pasipo kugusa areas husika ni kujichosha. Unajua watu wanafunzi walimwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha hatujapata kitu. Umesoma?
Tasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa, linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18. Neno la Bwana linasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Rudia tena.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Rudia tena.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ninaomba ukaa kwenye kiti na usome huo mstari, alafu muulize jirani yako, wewe umeelewa vipi hapa? Nakupa dakika 5 za kudiscuss na wenzako. Haya. Rudia tena mtumishi wa Mungu, tayari discuss.
Neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18 linasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu tunasema watu katika matatizo yako. Biblia inasema usiruhusu mwanamke mchawi akaishi. Anayeguswa hapo ni mwanamke, ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema Mungu naye akasema, na nimfanye mtu kwa mfano ili akatawale na kumiliki vitambaavyo vyote katika hii dunia. Sasa Biblia inaposema usiruhusu mwanamke mchawi, maana yake anayezungumzwa hapo ni mtu, lakini mwanamke anayezungumzwa hapo anazungumza mwanamke ambaye nyuma yake kuna watu wengi sana. Anazungumzwa mwanamke ambaye nyuma yake kuna watu wengi sana, kwa sababu mwanamke ni mtu, lakini katika mwanamke kuna mfumo.
Mwambie jirani yako, mwanamke ni mtu. Jirani yako ipungue sauti kidogo. Anaposema usiruhusu mwanamke. Sasa ukiangalia neno mwanamke na ukaingia kwenye maombi ukasema mtu fulani ndiyo ambaye amesababisha matatizo nilionayo. Sasa ukimwattack mtu na usipoattack ule mfumo uliyemtengenezea huyo mtu hiyo nafasi, unakuwa haujatatua tatizo. Ndio maana unaomba, kuna saa hali inakuwa shwari, alafu baada ya muda mambo yanavurugika. Yaani unaomba alafu unajipa Panadol, alafu baadaye unaomba unajipa dawa ya maumivu inaitwa Gofen. Zote hizi ni dawa za maumivu, lakini you don't resolve the problem, hautatui tatizo. Nyuma ya matatizo mengi yanayokandamiza, yanayotesa, yanayoshurutisha maisha ya watu, kuna watu. Narudia tena, nyuma ya vurugu nyingi, matatizo mengi katika maisha, nyuma yake kuna watu. Sasa hawa watu ni kwa sababu ya mfumo, na huu mfumo unafanya kazi kwa sababu ya maamuzi. Mfumo wote ule katika ulimwengu wa roho unaosababisha vurugu, challenges, matatizo katika maisha ya watu, nyuma yake kuna watu. Na kinachowapa nguvu hawa watu ni maamuzi. Mwambie jirani yako nilichokisema. Biblia inasema usiruhusu mwanamke mchawi akaishi. Ukichukulia neno mwanamke kama single digit, you cannot pursue. Hauwezi ukavuka, hauwezi ukaenda. Biblia inapotumia neno mwanamke linamaanisha kuna mfumo katika ulimwengu wa kiroho. I have seen families. Nimeona familia ambazo kila siku wanapambana na vurugu hii. Kama ni vurugu ya ulevi, kila siku wanapambana na vurugu ya ulevi. Sasa ukishughulika na ulevi ukaacha mfumo ulioweka mtu katika ulevi, huyo mtu ataacha kunywa miezi 6, baada ya miezi 6 atakunywa mara 3. I've seen families ambazo vita yao ni kwenye uchumi. Kwa hiyo familia watu kuoa na kuolewa wataolewa, lakini watahakikishiwa anayekuja kuolewa naye au kuoa na yeye pia anatoka kwenye familia ambayo nyuma ya matatizo yao kuna watu ambao walifanya maamuzi ya kuwatengenezea maisha ya ukata katika uchumi. Nisomee ule mstari unaosema iko njia ionekanayo njema machoni pa watu. Maandiko yanasema iko njia ionekanayo njema machoni pa, lakini mwisho wake.
Mwisho wake okay. Kama iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, mwisho wake ni mauti. Iko njema ionekanayo machoni pa mtu, pa mtu. Maana yake mtu anaweza akafanyiwa maamuzi katika njia yake anayoiendea, na yeye anapoiendea hiyo njia ataiona hiyo njia inafaa kabisa. Kama ni biashara, atakapoanza hiyo biashara ataona hiyo njia ya biashara inafaa kabisa, lakini kumbe nyuma ya hiyo njia kuna watu au kuna mfumo wa kiroho ulioweka watu, kwa sababu kazi ya mfumo wa kiroho ni kuhakikisha wanaweka mtu au watu ambao wao kazi yao ni kusimamia hayo matatizo kuwepo. Kwa hiyo kama kuna njia unaweza ukaamka ukasema nakimbilia njia hii, lakini pamoja ukasema unakimbilia njia hii, alafu unajikuta kabisa katika njia hiyo kuna mauti. Maana yake ni kitu gani ambacho kilikuhamisha usiende katika njia iliyo sahihi, ukaenda katika njia ambayo haifai? Maana yake ni kuna maamuzi yaliyowekwa katika hiyo njia, nayo maamuzi yaliyowekwa katika hiyo njia yamebebeshwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Biblia inasema iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, maana yake lazima ujitathmini katika kila njia unayoiendea, katika maeneo yaliyobeba nguzo katika maisha yako, ni unaenda kwa maamuzi yapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Biblia inasema usiruhusu mwanamke, ni mtu aliyebebeshwa uchawi, kwa sababu ili aitwe mchawi ni lazima abebeshwe nini? Kwa hiyo mchawi ni mtu. Mchawi ni nani? Ila uchawi ni lichombo. Siliti ni lichombo likubwa, ila ni lichombo ambalo linakava kwenye engo maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama kuna uchawi, maana yake lazima awepo mchawi anayefanya hizo. Kwa huyo anayeitwa mchawi ni mdudu, ni ambaye ili awepo ni lazima pawepo na. Kwa hiyo na huo uchawi na wenyewe pia ni mfumo. Ndio maana kuna watu maofisini, aliondoka mtu ambaye alikuwa ni kivuruge, msumbufu kweli kweli, ambaye wote mliokuwa mnaomba, hata ambao sio waombaji, walithibitika ya kwamba hapa kwenye mtaa wetu au hapa ofisini au hapa kwenye eneo letu la biashara fulani kuna kitu si bure. Kwa hiyo mkaomba na kumhamisha, na hata siku mliomhamisha mkanywa Coca-Cola, mkasema tatizo limeondoka. Lakini mnashangaa baada ya muda bado tatizo linarudi tena kwa aina ile ile au kwa namna ya utofauti. Wakati mnaitazama ile njia, mnaona kabisa hii njia ni sahihi, lakini kwa nini mwisho wake pawepo na mauti?
Ni kwa sababu mliondoa mtu, amkuondoa mfumo wa matatizo uliomweka mtu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. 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 Na bora ukakutana na mtu ambaye ni mchawi pase kuliko kukutana na mtu ambaye alienda akanunua uchawi. Wanaonunuaga wanazidishaga dozi. Yaani bora ukutane na mtu ambaye anafanya uchawi pase. Anayenunua waga anazidisha nini? Wanazidisha nini? Wanazidisha nini? Dozi. Kwa sababu ya kutaka quick results, matokeo ya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 20.
Neno la Bwana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 20 linasema, kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo tena, usimamizi wake autawe mwingine.
Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa. Biblia inasema kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha nini? Sawa, ya kwamba kikao kiwe nini? Ukiwa. Maana yake kikao rasmi, hata kisiwe rasmi, lazima kibebe watu wanaojadili, na lazima wawepo, na lazima kiwepo kile kinachojadiliwa, lakini lazima pawepo na maamuzi yanayoweka nukta majadiliano yao. Kwa haijalishi kwa kikao kitakaa muda gani, haijalishi watakaa siku ya kwanza hawatafikia mwafaka, haijalishi watakaa siku ya pili hawatafikia mwafaka, lakini kikao lazima kibebe maamuzi. Na hakuna kitu ambacho mfumo unaosimamisha watu kwa matatizo kwako ambacho wanatumia sana kama maamuzi. Nenda kwenye vikao vya kawaida, mwenyekiti akishasema 1 2 3, lazima atasema tuheshimu maamuzi ya kikao. Kwa hiyo kama wamekuning'iniza, kila mtu atatoka atakwambia ni maamuzi ya nini? Kikao. Ni maamuzi ya nini? Ya kikao. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna vikao ambavyo waga vinakaliwa, na hivi vikao ambavyo waga vinakaliwa ni vikao ambavyo vinabeba maamuzi. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi leo, kumbe ni maamuzi ya kikao ambacho kilikwisha kaliwa miaka na miaka iliyopita, lakini wao kaishi leo kutokana na maamuzi ya hiko kikao. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma shule moja iko milimani huko advance, alafu nyuma ya shule kuna mlima.
Na tulikuwa tuna fellowship. Kuna prayer point moja tukatembea nao sana kwenye fellowship. Kumbe tunapambana na ile prayer point. Tunahamisha mambo alafu hatujapata nguvu ya kucontrol yale mambo. Omba, omba, omba. Jumapili tuko kwenye ibada ya jioni, shule nzima bweni likaungua moto kabisa. Unaona? Alikuwepo mtu mmoja ambaye ana doji, walikuwepo watu wanne waliodoji kuja maombi ya Jumapili na kutokwenda prep ya Jumapili. Mungu aliwasaidia wakanusulika. Kwa hiyo moto haya. Wakati kesho yake vikao vinakaa wafanye nini? Bweni la wasichana likaungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikapigwa kengele, tukaambiwa mpande kwenye mabasi muondoke. Shule itafunguliwa siku mtakayoambiwa. Tuliokuwa kwenye miaka ya mitihani ndio shughuli sasa. Lakini kumbe nyuma ya yale mabweni kuungua kuna vikao ambavyo katika ujenzi wa ile shule waliridhia kwamba kila baada ya mwaka fulani moto utokee. Kwa hiyo mpaka tuliporudi tuka trace history behind, tukagundua ni kwa sababu hiyo. Siku zote maamuzi waga yanatumika kuandika historia au kuondoa historia. Na siku zote utashangaa kwa nini fulani ofisini au mahali nilipo ananiinulia mgogoro. Why I'm so innocent? Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho una tabia ya kutengeneza signal. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa na wewe ukiwa na line ya Halotel, ukienda mahali ambako hakuna signal nini ya Halotel, hata kama una vocha ndani, simu haifanyaje? Haitoki. Kwa hiyo wanachofanya na wao waga wanahakikisha wanakuletea signal mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unashangaa una conflict, mtu anakuchukia na haujui kwa nini anakuchukia. Kumbe ni kwa sababu ameletwa karibu yako, sababu kuna maamuzi ambayo yalikwisha tengenezwa. And I'll show you biblically, nitakuonyesha kwa Biblia. Na maamuzi yalipotengenezwa ni kwamba popote utakapokuwepo ni lazima watatengeneza mtu wao aweze kuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tulikuwa tunaomba mahali, hao watu walikuwa wamepigika vibaya sana kwenye uchumi, wameisha, wamefilisika. Nauli yenyewe ya kuja kanisani ni ya kuungaunga, na muda mwingine mchungaji unaonea huruma, unawapa 20,000, 30,000 ili uendelee kuja kwenye nini? Maombi. Naomba nyumbani kwao, nini kinatokea? Tunaomba. Jirani wa nyumba ya 4 akaja akafunga mlango, dada wa kazi anafungua, akaanza kwenda kwenye kuta zile nyumba anafukua. Sisi tunalilia Mungu juu ya toba kanisani. Anafukua, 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 huku anapiga kelele, anafukua, anafukua. Ule muda tunaosema amina, ndo naye anamaliza anaondoka. Kwa hiyo dada kazi anapiga simu, alikuja mama fulani na mtoto wake yule wa mwisho, wamepita kwenye hii nyumba, wanapiga tu kelele, wanafukua, wanafukua, wanafukua kwenye hizi kuta, wanafukua kwenye hizi kuta. Hawa watu hawajawahi kugombana na yule mama hata siku hii, hata siku hii.
Lakini hawa maamuzi yaliyokuwepo kwao ni yapi? Maamuzi yaliyofanywa kupitia uchawi nyumbani kwao, ya kwamba hawatakuja kuwa na uchumi ulio mzuri. Kwa hiyo walipanda wakashuka. Kwa hiyo walisababishiwa wakaenda kujenga kwenye eneo ambalo katika hilo eneo kuna mtu anayetumikishwa katika kuendelea, si kutengeneza, listen to me, si kutengeneza matatizo, bali kuyaimarisha yale matatizo, kwa sababu yale matatizo yalikwisha fanyiwa maamuzi. Wakaendelea mpaka hapo. Katika maisha yangu haya nishaenda mahali. Jamani, nilikuwa na mwanaume akianza kumwombea anapigika, anajibamiza. Kamuuliza, unaishi mmoja namwombea. Roho Mtakatifu akaniambia, muulize anaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi Kimara Bonyokwa. Nikamwambia Kimara Bonyokwa eh. Nikamwambia hujai kujenga nyumba? Akaniambia nyumba yangu nilijenga, nilikaa miaka 4 nikaondoka. Kwa nini? Niliondoka tu mtumishi, hiyo nyumba sitakagi hata kurudi. Tunaomba. Roho Mtakatifu akaniambia ndani yangu, nendeni kwenye ile nyumba. Kanyaga tu ndakupa maelekezo. Kwa hiyo nikamwambia twende, akaniambia labda nikupe mtu uende naye. Haendai kwenye ile nini? Ile nyumba. Alafu na watakatifu mnakaa mnalalamika kodi ya nyumba. Unalalamika kodi ya nyumba na upako. Si nyumba kama hizo ziko nyingi, unazipiga maombi alafu unamwambia nipe trial nikae miezi 3. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia twende. Tukaenda. Tumefika pale, namuuliza anayekaa siku zote sasa. Nikamwambia wewe ukilala humu ndani unapataka shida humu gorofani? Akanambia, mimi nalala vizuri tu mchungaji. Nalala vizuri. Tena nabadilisha vyumba, nikamwambia nalala juu, nalala chini. Nikamwambia shida yote. Nikatoka nje. Sasa kuna points katika ulimwengu wa roho. Katika nyumba yoyote ambayo kuna signal imechimbiwa, unazikuta. You know me tell you. Na nikwambie? Sio kana ku practice mambo karushwa kwa shoti. Kwa nikafika kwenye zile point. Tuko na jembe, tunachimba hapa, tunatoa kitu. Tunachimba hapa, na kila tukitoa vitu jamaa analipuka. Anapandisha. Mpaka tunamaliza masaa mawili, jamaa akawa fine. Nikamwambia rudi. Yaani yule sio tu alihamishwa mpaka kwenye nyumba, mpaka kwenye maduka yake matano alikuwa hakanyagi. Kwa hiyo anaambiwa tu leo hatujauza. Na yeye kwa ana miaka 6 hajasafiri kwenda kufunga nini. Lakini ni kwa sababu kuna maamuzi yaliyofanywa. Siku zote wanaweza wakakuruhusu hata ukawa unaenda kusali kanisani, lakini maamuzi yao wakasema huyu tunamfungulia njia aende kanisani, lakini kwa sababu sisi tulite chini ya controlling, ya usimamizi. Yani wao unajua aliyeshika remote control ndo na maamuzi kwenye kuangalia TV. Mwenye maamuzi sio mtazamaji, sio mwenye kipindi, ni mwenye nini? Kwa hiyo wana uwezo wa kushika remote control ya kusema huyu Mungu wake atajifunua tu kwenye maombi akiomba, lakini sio kwenye matokeo. Ndio maana leo watu wengi wanapambana kumtafuta Mungu, yaani kama vile moto wa gesi au moto wa makaratasi. Unajua moto wa makaratasi waga una alafu unazima kwa haraka. Ndio unaweza kufananisha Wali wa nazi unaotengenezwa unaopikwa kwenye jiko la mkaa na wali wa nazi wa kwenye jiko la gesi. Yaani ufananishe nazi ile ya kwenye kiboksi na ile ya umechukua mbuzi, inaitwa mbuzi eh? Kibao cha nini? Cha mbuzi, umekaa unasukutua namna hii, unasugua, na ile ya kwenye kiboksi ya maji meupe ya wali wake ni tofauti. Huu mwingine una hatua, huu mwingine una mchakato, huu mwingine tayari ushatengenezewa kila kitu. Ndio maana leo bado hata wacha Mungu wengi hawajatoka kwenye jicho la watu wanaowafanyia maamuzi. Ndio unakuta unakuwa una pressure kumtafuta Mungu, lakini hauwezi kwenda zaidi ya maamuzi yao waliokuwekea. Ndio maana watu wengi wana quit, wanatoka, wanaharibu mimba za matokeo yao katika Mungu kuwajibu. Kwa nini watu wengi wanaharibu mimba za matokeo yao? Sikiliza, leo ni rahisi mimi nikija hapa nije nikwambie nimeingia ubia na kampuni ya bata ya viatu. Yoyote atakayevaa viatu hivi nilivyokuja navyo hapa atapona. Nakwambia hapa tunaweza tusiwe na mahali pa kuweka watu. Na kuhakikishia hapa tunaweza tukawa hatuna mahali pa kuweka nini? Kwamba kuna ndala za bata. Nakwambia Bwana ameniambia. Na kutajia paka amount. Hata kama hauna hiyo amount, utaenda kukopa, utaenda kuitafuta. Kwa nini? Wanaweza wakaweka maamuzi ya kukupa confusion. Ukija kujitafakari baada ya miaka 10 unasema hivi pale kweli mimi, hivi mimi kweli pale nilizidiweje maarifa? Ndio maana kuna saa kanisa tunasema mbona hatumuoni Mungu? Hapana. Lazima kuna vitu tushughulike navyo sisi binafsi ili neema ya Mungu. Ndio maana kuhakikishia kuna watu wengi wameharibu mimba za majibu yao kutoka kwa Yehova, ambayo Mungu alikuwa amekwisha yatengeneza tayari kwa ajili yao. Kwa nini? Hao watu kuna mahali, kuna maamuzi yaliwekwa ya kwamba watakuwa na juhudi ya kuanza safari au malizi hata kuja kutafuta ufalme wa Mungu. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Hem, jadili na mwenzako. Jadili na mwenzako hapo, geuka. Bwana Yesu asifiwe. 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 Maandiko yanasema kikao chake na kiwe ukiwa, maana yake hayo maamuzi yawe matupu. Biblia inasema hapa, anasema hayo maamuzi yawe matupu, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo tena, usimamizi wake autwae mwingine. Ukiona hapa anazungumzwa mtu, mwambie jirani yako, hapa anazungumzwa mtu. Ndio maana hata leo kuna watu tukitafuta kwenye moyo wako, jeraha lako limesababishwa na nani? Na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine, nini ulichokiona? Uliona kitu kwa mtu kakipenda na wewe ukakifuata. Kumbe ulipokipenda ukakifuata, ile roho ambayo ilikuwepo ndani ya yule mtu na yenyewe ikakaa ndani ya nani? Unapopewa jina lililobeba uharibifu ukaishi nalo, ukaitwa nalo jina, maana yake unakuwa umembeba nani? Mtu. Ndio maana nakwambia kuna mtu au watu nyuma ya matatizo yako. Hii inaonesha namna ya kupangua maamuzi yaliyofanywa na kikao yasiwe na nguvu, yawe matupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Usipoelewa namna ya kuondoa maamuzi yaliyofanywa kwenye maisha yako, hata ufanyaje, yani ni sawa umeajiliwa, kikao kimekaa ufukuzwe kazi mwezi wa 12, wewe uko mwezi wa 3 unapambana kufikisha target za ofisi, haujui chochote. Ikifika Disemba likizo, unapewa na barua yako. Maana yake yale ni maamuzi ambayo yalikwisha fanyika. Kama yalikwisha fanyika, maana yake ni maamuzi ambayo ndiyo yanayoonekanika yafaayo katika njia ya mtu. Jamani, mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Katika maamuzi hayo kinachotafutwa ni kuharibu. Sasa hapa na bezi nataka to dig in, tuchimbe kwa ndani kwamba maandiko yanaposema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na bali ni juu ya falme. Na sasa nataka nikuoneshe ufalme na mamlaka ambao wamesimamishwa watu, wakatengenezwa watu kwa ajili ya kuhakikisha wanaratibu maamuzi ya kuendesha huo ufalme na mamlaka. Nataka nikuoneshe kwa habari ya kitu ambacho Yesu alituambia, ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Mbona bado unawakanyaga nyoka na nge, hawaachi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona unaomba paka unaona it is done, imekamilika kwako, lakini mbona baada ya muda iko kitu kinaharibika? Mbona baada ya muda iko kitu kinapata abortion? Na huwezi kusema Mungu hayupo, kwa sababu hapo hapo mnapoomba kuna wenzako wanauona mkono wa Mungu. Unajua changamoto kwenye ulimwengu wa kiroho, kila mtu hapa vurugu zake za tofauti na mwenzake. Yaani hata kama wote tumepaka Carolite, hata kama wote tumepaka Vaseline, mafuta ya nazi, vurugu zetu ni nini? Ndio maana kwenye ulimwengu wa kiroho hizi vurugu za kiroho zipende tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ndio maana mnaweza mkaanza safari watu 10 mna grupu lenu la kuomba. Ndio maana Mungu hatafutwi kwenye grupu, Mungu anatafutwa binafsi. Alafu mnashangaa mko 10, akatokea tu mtu mmoja kwenye grupu lenu la maombi akawavuruga kata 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 kata. Kwa sababu haya maamuzi yakishafanyika, watahakikisha kwenye kila hatua yako wanaweka mtu. Ndio maana Yesu kuna siku anawaambia wanafunzi wake, toka nyuma yangu wewe shetani. Kwa nini aliwaambia toka nyuma yangu wewe? Lakini tayari kwenye ulimwengu wa roho maamuzi yalikuwa yamekwisha fanyika. Wakati Yesu anachagua wanafunzi wake 12, njia aliyoiona kwa wanafunzi wake 12 aliona ni njia ifaayo sana, lakini ndio njia ambayo mwisho wake uliishia katika mauti ya Kristo. Sababu katika maamuzi yoyote kuna uchaguo. Hakuna maamuzi ambayo hayajabeba kuchagua. Kwa hiyo wakati Yesu anachagua wanafunzi wake 12, alikuwa akiwatazama. Andrea ndugu yake Simoni, Petro, akawaweka wanafunzi wake pale wakina Yuda. Ungemuuliza Yesu ya kwamba ulishawahi kuwaza ya kwamba kuna mtu anaitwa Yuda atahusika kwenye kukusaliti, Yesu angekwambia hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari kuna maamuzi yaliwekwa ya kwamba lazima atakuwepo Yuda. Huyu Yuda lazima atamsaliti Yesu. Ndio maana ukiangalia Yesu anatoka faraga, anakutana na watu kuja kumkamata. Alafu Yesu siku ile anatokea jamaa mmoja ana kipanga, anamkata sikio. Lakini Yesu anapomwangalia Yuda anaona kabisa huyu ameuza mechi. Huyu ameuza mechi. Sasa kama huyu aliuza, maana yake ukimuuliza Yesu alihitaji mtu anaitwa Yuda Iskarioti ili aende msalabani. Kwa nyuma ya yale matatizo Yuda alikuwepo. Sasa ishukuliwe Yesu ana upako na alikuja kwa ajili ya ukombozi. Ndio maana hata Yuda ile pesa aliyolipwa akaenda akajinyonga. Alipojinyonga, maandiko anasema eneo lile wakatengeneza kupitia pesa zake zile zile. Mpaka leo pako, ukienda Israeli utapakuta. Kwa tunapozungumza watu nyuma ya matatizo, maana yake je, ni maamuzi gani yaliyowekwa kwenye maisha yako alafu yakawaleta hao watu? Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni shosti yako asubuhi. Sasa kumekuchaje huko? Hivi ulisuka kwa nani? Na mimi msusi siaje. Kwa hiyo mpaka mnasema yani sisi mimi na mwenzangu yule chemistry zinasaidiana. Chemistry zipi? Maamuzi yaliyowekwa ndio yame. Ndio maana unahitaji msuri wa imani wa kutosha. Ndio maana unahitaji neema ya Mungu ya kutosha. Kwa sababu kwenye maisha yetu hatuwezi kukwepa watu. Wacha watu waje, lakini maarifa aliyoko ndani yetu na uwezo wa Mungu ulioko ndani yetu ushughulike na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote hizi vurugu zipo pale ambako mtu anatakiwa avuke. Wanapoona kabisa huyo anatakiwa avuke, lazima walete hizo vurugu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Nilikutana na kesi moja, miaka 17 kwenye ndoa hana mtoto. Nini kilichotokea? Siku ya harusi alifungua box la zawadi ambalo ndani yake kuna nepi na nepi imemwagiwa damu. Sasa sijui vibe ya harusi tena. Mnafungua fungua, watu wengine bwana anagata muda. Kitu gani hiki? Wanatupa box shwa. Halafu na namna ambavyo mfumo wa kiroho umetengeneza watu waone harusi ni tukio tu la kuunganishwa alafu likaishia hapo. Na harusi ni tukio tu la kukata miti, panda. Ndio maana utakuta watu wengi wana invest kwenye maandalizi kuliko kuinvest kwa Mungu anataka nini katika hiyo harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na yeye sasa au kwa tunaomba hatikisiki, lakini ndani unaona kabisa kuna kitu hakiko sawa huyu. Kwa nini? Juhudi alionayo. Sasa na siku hizi ukiona shekeli kidogo, dola 15,000 kwenye akaunti zinasoma dola 20,000. Kuna alternatives za kibinadamu. Kwa wametumia zote, wakielekezwa mahali fulani, si mzigo upo kwenye akaunti, wanaenda. Wengine wanaenda nao, wanapata matokeo. Wewe kafika mahali mnake akamwambia hizi vurugu mama, mimi ndo kalta mume wake aliniambia siku kana naye, mimi nishamwambia mke wangu tuwe na mtoto sawa, asiwepo, tuishi tu. Kwa hiyo tunaomba. Ndio siku moja tunaomba, ikalipuka hayo maamuzi. Wakasema tulihakikisha hata siku ya harusi tunaleta nini? Nepi. Na mimi sikuwepo miaka 17 hiyo, siku 16 17 sikuwepo. Kwa hiyo baada ya maombi sasa naanza kumfanyia counseling, kwa sababu hakutegemea kama atapiga zile mbilinge mbilinge. Nikamwambia ulipokeaga nini siku ya harusi? Akamwambia zawadi nyingi nyingi tu. Nikamwambia je, mlitafuta hata kasisi, mwinjilisti, hata mwenyekiti wa jumuiya tu hajaombea zawadi kama hajafungulia? Akaniambia wapi? Tulifungua tukakuta hiyo. Nikamwambia huo ndio ulikuwa mlango mkubwa wa kuzuia uzao. Sasa huwezi kunia, maana yake kuna roho ilikuwepo ikamtuma mtu, wanaimba ni kwa neema tu na box ya nini? Hata uende uka preview ile video ugundue ndo box hili. Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Walitoa siku ya harusi, siku ya hawa kuvuka kwao, nao wakapeleka kitu. Lakini hiyo tekniki maana yake ilifanywa maamuzi ya kwamba iukae kwa namna hii ili matokeo yakae kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia mtu mmoja, yeye kila anapofika saa ya promotion, mabosi wanakataa tu kusaini barua yake. Wanakataa tu. Na ana akili sana. Tunaomba nini kilitokea? Akiwa shule ya msingi alimnyima mwenzake chabo. Mwenzake anamfinya muonesha, akamwambia a, jana nimefokewa na mwalimu kwa sababu yako, sitaki. Mwenzake akaenda kumwambia bibi yake. Bibi akampa embe. Walijua yule anapenda maembe yaliyoiva. Alipokula lile embe, embe likabeba maamuzi yapi? Chochote kwenye maisha yake atakachokuwa anakiomba kwa watu hakitapatikana. Alikuwa anabeua kila matapisha anayotoa ni meupe, lakini ananukia harufu ya embe lililoiva. Mwambie jirani yako, wewe kuna maamuzi gani yaliyowekwa kwenye maisha yako? Mgeukie tena, wewe kuna maamuzi yapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Proverb 1:11. Mithali eh? Si Mithali eh? 1:11.
Kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, Tumwotee asiye na hatia bila sababu.
Wakisema haya njoo pamoja nasi. Wakisema maneno haya njoo pamoja nasi, maana yake wakisema haya, ulimwengu wa roho. Unajua ni rahisi sisi tukakutana walokole tukasema huyu ni wa Paulo, sio? Wewe ukalingia Mungu wako, huyu naye akajinasibu na Mungu wake, huyu naye akajiona anaweza sana kuomba kwa kunena kwa lugha, huyu naye akasema sisi kwetu ndo kuna Mungu, kwenu hakuna Mungu. Sawa eh? Sisi Christian it's very easy, lakini wao wana tabia ya kualikana. Nataka ukipate leo, sigino inaweza ikatoka Tarime, wewe ukaja kuishi Arusha, wakakupeleka hata ofisini, ukashangaa unapelekwa kwenda kukaa kwenye meza ya karibu ya mtu mwingine ambaye pia naye na nini, sigino ya kukuharibu. Ukampeleka mtoto wako shule. Ndio maana hakunaga shule mbaya, ni mtu. Mbona si wengine tusema shule ambazo hazifai na tukapata wani. Wakampeleka mtoto wako kwenye bweni ambalo katika hilo bweni kuna uharibifu. Hawa wanaalikana, wanasema hebu njoo pamoja. Maana yake kuna maridhiano, kuna makubaliano, kuna maamuzi waliotoka nayo. Wanatafuta watendakazi. Maandiko yanasema hivi, wakisema haya njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. Watu wengi hapa hauna hatia, ila maamuzi yalifanyika wakakuotea kupitia nini? Kupitia nini? Maamuzi. Kwa leo inatosha. Wiki ijayo, Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo tutaenda mbele zaidi na tutaanza maombi, maombi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza maombi ya kugusa kipengele cha watu wanaohusika na maamuzi. Kuna majenerali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sijajua Mungu anataka tuanze kwa majenerali au kwa wale ambao kuna watu wanafanya maamuzi kwa ulimwengu wa roho na simboliko yao ni pijioni. Pijioni, pijioni ndio alama yao. Sijajua Mungu anataka tuanze hapo au tuanze kwa majenerali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukua sadaka yako tumshukuru Mungu. Ndio maana ukiona kuna mtu anaelekea kwenye njia isiyofaa na ukaiona, usiishie tu kusema Mungu atashughulika naye. Hakikisha unaipeleka damu ya Yesu katika hiyo njia. Ndio pekee itakayoweza kumrudisha. Ukitaka kujua maamuzi yana nguvu, kamuulize Ibrahimu. Anakomaa anaomba kwa habari ya Sodoma na Gomora isiangamie. Alipochoka tu kidogo akageuka hivi aondoke, Sodoma ikaangamia hapo hapo. Kamuulize Rutu. Tulivyoenda Israeli tulipelekwa mahali ambako aligeuka kuwa jiwe la nini? La chumvi. Mungu wa Agano la Kale ndio Mungu paka wa Agano. Ila kwenye Agano Jipya ana namna tofauti tu ya kututandika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuhakikishia saa imefika na ni sasa. Kanisa linahitaji maarifa. Kanisa linahitaji maarifa, si kupigwa siasa ya kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe.
Mambo ya njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo huku, akili za kuambiwa changanya na za. You need knowledge. Maarifa ndio ambayo yatakuonesha thamani yako kwa Mungu na thamani ya kazi ya msalaba kwako. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu. Sema, Yesu Kristo, nisaidie kwenye kipindi hiki. Maarifa yakae ndani yangu. Maarifa yakae ndani yangu. Na maarifa yaugue ndani yangu. Yanionyeshe njia ifaayo. Yanionyeshe njia ifaayo. E Mungu uliye hai, nipe moyo wa kuwajibika, wa kuja mbele ya uso wako napopata maarifa ya namna hii, ili Bwana uweze kunifunulia zaidi kwa habari ni wapi palipo na shida, katika jina la Yesu. Nami nakubariki katika siku hii ya leo. Baraka yako yoyote iliyopo katika wiki hii ukakutane nayo katika jina la Yesu. Matokeo yako yoyote yaliyopo katika wiki hii ukakutane nayo kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna maamuzi yaliyofanyika kinyume na wewe ndani ya wiki hii, Mungu wa haki akashughulike nayo. Maamuzi mema yakafanyike juu yako. Maandiko yanasema kilichotarajiwa kikichelewa moyo ugua. Kilichotarajiwa kikichelewa moyo ugua. Chochote ulichokitarajia wiki hii ukakutane nacho kwa jina la Yesu Kristo. Karabasakataya korobosokotaya mandara. Maandiko yanasema kilichotarajiwa kikichelewa moyo ugua. Na mimi natamka kwa mamlaka ya kikuhani, chochote ulichokitarajia kwenye eneo tofauti la maisha yako, iwe ni kwa habari ya uzao, iwe ni kwa habari ya uzao, iwe ni kwa habari ya uzao, iwe ni kwa habari ya kazi, iwe ni kwa habari ya scholarship, iwe ni kwa habari ya scholarship, kwa habari ya sponsorship, kwa habari ya kazi, kwa habari ya ajira yako, kwa habari ya maamuzi yaliyowekwa kwenye uchumi wako, chochote ulichokitarajia na kikachelewa, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukakutane nacho katika wiki hii. Pokea, pokea, pokea. Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, ili nisiaibike milele. Kuna watu msipouona mkono wa Mungu wiki hii mtapata aibu. Kuna watu msipouona mkono wa Mungu wiki hii mtapata aibu. Kuna vitu unavifahamu, vingine huvifahamu, lakini vimetengenezewa aibu. Kila ajenda ya siri iliyobeba aibu yako, kila ajenda usiyoifahamu au ajenda unayoifahamu, usiyoifahamu au usiyorabosokotaya, iliyobeba aibu yako, wiki hii Bwana akaliviringishe jiwe la aibu, akaliviringishe jiwe la aibu. Aibu isiwe sehemu yako wiki hii, aibu isiwe sehemu yako kwa jina la Yesu. I bless your name in the name of Jesus. I bless your name. I bless your name. Jina lako likabebe harufu ya majibu. Kuna watu hamna kazi, Bwana akawape kazi wiki hii. Bwana akawape kazi wiki hii. Bwana akawape kazi wiki hii. Wale ambao watoto wao hawajarudi shule kwa sababu ya school fees, natamka njia ikafunguke. Bwana akakupe njia wiki hii, akakupe njia wiki hii, akakupe njia wiki hii kwa jina la Yesu. Daudi akasema, E Bwana, mandarabasata riboshokorabasakataya terabosokorandaya. Daudi akasema, E Bwana, uniondolee mitego Lililowekewa kwa siri. Nami natamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, mtego wowote uliowekewa kwenye njia zako, mtego wowote uliowekewa kwenye barabara zako, mitego ya siri na isifanikiwe katika wiki hii. Pasiwepo mtego wowote wa siri mwezi huu wa 9, pasiwepo mtego wowote wa siri utakaofanikiwa katika njia yako kwa jina la Yesu. Karabasata. Yesu anaambiwa rafiki yako amekufa na ananuka. Karabasata. Anaambiwa rafiki yako ananuka. Kuna mahali vitu vyako vimekufa, hata wanaokuzunguka wanasema vinanuka, walio na wewe wanasema vinanuka. Yesu akayeyuka akaenda. Alipofika, jiwe la kaburi likavilingishwa. Na leo Yesu amekufikia hapo ulipo. Poroboshakataya, kwenye kila cha kwako kilichokufa ambacho paka harufu inatoka, ninaliviringisha hilo jiwe litoke. Na Yesu akamwita rafiki yake Lazaro, akatoka. Alipotoka alikuwa na sanda, alikuwa na sanda. Akawaambia sanda ivuriwe, na mimi nakuita kwa jina lako kwenye mazingira uliambiwa unanuka, utoke, hivyo vitu vyako vitoke. Ninakuvua hiyo sanda, ninakuvua hiyo sanda kwa jina la Yesu. Katika muujiza mkubwa uliofanyika duniani katika kipindi cha Yesu, that was powerful miracle, extravaganza miracle. And may I speak today, and may I speak today, my Lord. I speak today, my Lord. I speak today, my Lord. Watu hapa Mungu na watu angalia online waka experience extravaganza miracles, miujiza, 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 miujiza mikubwa, miujiza mikubwa yenye kuwasha masikio, miujiza yenye kuwasha masikio, matokeo yenye kuwasha masikio, miujiza yenye kuwasha masikio. Korobo sakataya mandarabasata korobosanda korobosaya shandarabababababababa orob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 o. Tuma mtu Baba, nangojea. Tuma mtu Baba, ninangojea. Tuma mtu Baba, ninangojea. Tuma mtu Baba, ninangojea. Siku hiyo sitaisahau Baba, siku hiyo sitaisahau, siku hiyo sitaisahau, siku hiyo sitaisahau. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele. Tuma mtu Baba, ninangojea. Tuma mtu Baba, ninangojea. Tuma mtu Baba, ninangojea. Tuma mtu Baba, ninangojea. Wewe robo sakataya, robo sandarabasika, rokotaka basanda, sharabasata ya manda, korikoto ya manda, korabashakata ya basanda, kori baba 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 baba, raba baba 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 baba, shinara basanda, korabasha korobosata, shikori manda, korabasata ya mandara basata. Lazaro alikufa kaburini, Lazaro alikufa kaburini, alikuwa ananuka. Uri mtuma Yesu akaenda. Yesu tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji. Korobobobobobobo, korobo sakata ya mandaraba, Kuna maeneo Yesu usipotabashata wiki hii, ushukuru bobobobo wiki hii, korobo sakata ya mandarabasata. Yesu, Yesu, Yesu wa Galilaya, Yesu, Yesu, Yesu wa Bethlehemu ya Yuda. Korobo bobobobo, korobo sakata ya mandara, karababababababa, karabababababababa. Yesu mwema, Yesu usituache Yesu. Korobo bobobobo, korobo sakata ya mandara bashanda. Yesu uliwaelekeza wanafunzi waende wakavue samaki, ndani ya samaki walitoa shekeri. Elekeza watoto wako wiki hii, waelekeze kwa hao samaki, ili wanapoenda kuvua hao samaki wakutane mashandarabasakatayana rokota ya manda keta ya basakata ya mandara. Yesu, kuna siku watoto wako walifanya kazi usiku kucha, hawakupata chochote. Yesu, hawakupata chochote, ukawaambia twendeni mpaka kilindini. Yesu, ulipofika nao kilindini, waliweka nyavu, samaki walitoka wengi, wakaita paka watu wa majirani. Fadhai rabashikara koroboshaka wiki hii Baba, tupeleke hizo nyavu, tupeleke hizo nyavu, tupeleke hizo nyavu Baba, tupeleke hizo nyavu paka kwenye kilindi, tupeleke hizo nyavu, tupeleke hizo nyavu Baba, tupeleke hizo nyavu. Korobo sakataya mandaraba ziri haya, korobo sakara basia, korobo sakataya, korobo sikataya mandara masia, korobo sakataya mandeke ndaya masia, kirabababashi korobobo shakorobo sandara mandaya, korobo sakataya bashikara basandara mando. Makanaka, makanaka, mwezi wa 9 makanaka. Wewe ni mwaminifu. Oh, wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Oh, Rabashandara. Waliodhulumiwa wewe ni mwaminifu kwao. Walioachwa wewe ni mwaminifu kwao. Waliodhulumiwa wewe ni mwaminifu. Ambao hawajapewa mikarabasaka wewe ni mwaminifu. Korobosata. Baba, uliniambia mwezi wa 9. Oh, shatara basata. Shiri Baba. Arabanda. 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 Shut.
Ramanda, Ramanda. G, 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 mwezi wa 9. G, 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 G. Kitu kikubwa ambacho Mungu aliniambia mwezi wa 9, alinipa neno hili la Kizimbabwe, Aripano Jesu, Aripano Jesu. This is the month you won't struggle. You won't struggle anymore. Kwa sababu Yesu atakuwa na wewe anytime. You won't struggle. And I'm telling you, Korobosakataya, Aripano Jesu, the one who make the blind to see, his ear, alisababisha kipofu akaona, yuko na sisi. Aliyetembea juu ya bahari, aliyetembea juu ya bahari. Wacha mwezi wa 9 ukatembee kwenye maeneo ambayo kila ulipojaribu kutembea ulizama, na watakao kufuata kwenye hayo maeneo wao ndo watazama. Shino bosaka, nyosha mikono yako juu. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa. Ukisikia kuja kuachilia sadaka yako, kae madhabahuni, kaa kwa Bwana. Jesus. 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 Njoo uachilie sadaka yako. Ukisikia ubaki kwenye madhabahu. Jesus. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be covered, be covered, be covered, be covered, be covered, be covered, be covered. Be protected, be protected. Nendeni kwa amani ya Bwana.
Uliyetuumba ni wewe,